Ama nzuri sana.
Nafasi kubwa mimi ni Madrid kwa sababu ni ukizungumzia zile Clasico Derby mbili Amebeba Barcelona ushindi, na tunakuja kwenye mchezo ambao hii ni fainali, lakini tunazungumzia matokeo ambayo waliyapata Barcelona kwenye mchezo uliopita, na imani ile margin kubwa ya magoli hakika ilimchanganya Carlo Ancelotti kwa sababu idadi kubwa ya magoli ambayo ukilinganisha ni mchezo mkubwa, alafu pia ni mchezo so wanatengeneza mchezo ambao ameshinda takriban michezo sita
Nimepotea kutana sifuri mwaka huu tatu 2025 kukutana. Sana iweje hapa ufalme wangu tumefunza uzoefu kati chama chama uzazi ukubwa chama Tanzania.
chini ya Carlo Ancelotti tumeona Mbappe, kina Rodrigo, Vinicius wengine wao, kuna namna ambavyo wametegemea.
Tuendelee kujifunza jinsi ya kuishi maisha matakatifu katika ndoa ambayo Mungu amekuandaa wetu.
Ukiangalia hata injury ambazo walikuwa nazo Madrid sio kihaba ambavyo tumezoea kukosekana Mendy, akosekane Camavinga, ni namna gani inakuwa inapata, lakini sasa hizi unaona kurejea kwao imeongeza tija na pia kwa Madrid kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya kesho.
Chukua zawadi ya Mungu, tuitumie vizuri, itumie kwa akili nyingi. Wapo wengine wataka kutoa, lakini Mungu
Na matumaini yangu kwamba Madrid kwenye mchezo wa kesho ni kwamba idadi kubwa ya wachezaji ambao ipo nao leo, idadi kubwa ya wachezaji ambao ipo nao katika safu ya ushambuliaji ni kwamba wanafunga ndeni, wanatengeneza nafasi nyingi sana. Ukiangalia mtu ambaye yuko eneo la mwisho, Kylian Mbappe ana uwezo wa kukimbia akiwa nje ya box, lakini pia kutengenezewa nafasi tu sio jambo kubwa kwa Kylian Mbappe kuweza kumalizia, maanake uwezo wa kushinda anao. Ukiingia pia kwenye eneo la katikati ni kwamba amekuwa na watu ambao wana uwezo wa kufyonza mashambulizi ya mpinzani and then wakatengeneza nafasi ambazo wewe hukutarajia. Kuna moment ambazo kina Valverde wanazifanya unbelievable tunaziita, ambazo wewe hutegemei, alafu anakuonyesha maajabu. Kuna magoli ambayo yanafungwa nje ya box pindi ambapo wewe umeishika kabisa safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji ya Madrid, wanaamua viungo kupiga mashuti ya mbali and then wanapata magoli.
tumshukuru Mungu wakati Chang'ombe tulikuwa pamoja nao
So Barcelona nyakati ambazo hivi sasa wapo, naweza nikazungumzia kwamba kuna nyakati ngumu, kwa sababu unakabiliana na Madrid ambaye yupo kwenye morali kuanzia kwa kocha mwenyewe anautaka mchezo kutokana na kile ambacho nimekizungumza awali kwamba ana mapungufu ambayo anakwenda kulipa kisasi, nikasema hivyo kwa sababu ya ile idadi kubwa ya magoli ambayo alipoteza kwenye dabi ya mwisho, lakini pia wachezaji ambao wameingia wamerejea katika kikosi Atletico kina Camavinga ambao tulizoea yeye akithubutu kukaa kwenye eneo kuamua kucheza kama fullback ya kushoto, lakini hivi sasa yupo na tegemea kwamba kutokuwa kwa upande wa Madrid kwa sababu tu ya ile hali ya wachezaji.
na bana viongozi wale bana kuhusu maendeleo ya pesa tosha, pesa tosha. Wakati mwingine usisahau napata chombo chochote usisahau. Uliona kwa sababu hii wameshindwa kusema kama wameshindwa ukikaa twende pamoja nasi, lakini wanasema kwenye zamani mimi bado naendelea kupambana na nafika hapa ziende nyumbani kwangu, meweka eneo yangu na hapa ya msingi baada
Ukiangalia kwa upande wa Barcelona sasa hivi ni idadi ndogo sana ambayo walionyesha kulinganisha na namna ambavyo walifunga muda ambalo walionyesha kipindi cha nyuma pindi ambapo Barcelona ndio imeanza kupiki, alafu ukirelate na ile fomu ya sasa hivi kwa wachezaji kidogo imeshuka.
mlango wangu wa benki nafungwa kwa sababu Mungu anabariki kanisa letu tupate uwezo tufahamu
Mwangalie Lamine Yamal, sana kwenye kikosi imeonyesha kwamba inakwenda kuathiri fomu yake, lakini sio tu.
mpaka leo leo mwatona tumejenga choo bara tuweka pesa ya kujenga makanisa kamili.
Angalia katika safu ya ushambuliaji Kylian Mbappe pale mbele kuna ile changamoto ambayo waliipitia Barcelona.
Sasa maendeleo ndani ya kiroho, mtumikia Mungu tunahitaji bajeti ya kutosha kuweka imani pia wamisionari watu ambaye nenda kutafuta vitu vya uwezo nauli pia katika imani ongezeka ongezeka moja alikuwa haitoshi, tuongeze kama una uwezo ukarudi biashara itaendelea au unabaki pale pale Ubungo.
So nafasi kubwa ni kwa Madrid kwangu mimi. Haya, wakati Salah nafasi Madrid na nafasi zaidi Barcelona. Wengine wanafaidika na hawa mafahali wawili vijana wote nje ya nchi. Ni Atletico Madrid ambao wanakuwa wanacheza Osasuna, kwa hiyo macho na masikio hayajawatizama wao sana, na wanaendelea kuwa na nafasi ya kuendelea kupita kileleni. Jao pia wanakumbuka Al Hilal Saudi Arabia nafasi au wanakutana wao tena wamedondoka.
Nashukuru sana.
Jana pia kulikuwa na michezo mingine ambayo ilichezwa katika ligi mbalimbali, kuanzia hapo hapo Hispania ambapo kwenye La Liga Deportivo walifungwa na Girona bao 1-0. Valladolid wameshinda 1-0 dhidi ya Betis. Espanyol wakitoka sare na Leganes 1-1 na Sevilla ikiwa kutoka sare na Valencia bao 1-1. Sehemu ambayo kulikuwa na macho na masikio ya watu wengi ni huko Ujerumani ambapo Bayern Munich waliwachapa Munchen bao 1-0. Hiyo ni siku
Wameona Musa safari mapambano hayo afanye lazima ifanikiwe kwa sababu tunaongoza, sio naongoza, sio naongoza, sio
Nakwambia anza. Ah, wewe anza, ushaamua. Anza tu. Al Hilal dhidi ya Young Africans. Sare. Sare ya shilingi ngapi ngapi? Ni sare. Sare ya ngapi ngapi babu? Ah, sijui. Mbona unaogopa? Ujue kutabiri hapa kwenda kushika Ni kweli.
wanaongoza wakiwa mwana
Sare ya magoli au ya bila kufunga? Ni ya magoli. Ya magoli.
anaongoza wanao huduma yote kipande cha kaburi, kipande cha kaburi tutetee maombi ambayo tunazungumza na Mungu anagusa mfadhili yoyote anatoka mfano tafsiri sehemu tafsiri sehemu sehemu historia zipi ametuletea ustabu vipi mfano wengine wasipite kidogo kidogo kidogo, wengine tuwachanga wenyewe pia wafadhili kupitia wote
Yes. Sawa. Sasa tunasemaje hapo? Al Hilal dhidi ya Young Africans. Naona Young Africans akiibuka na ushindi wa goli ngapi? 1-0. 1-0. Sawa sawa. 0. Ehe, Bravo Simba. Tabiri Bravo Simba. Bravo Simba kama anakumalizia, ehe. Bravo anashinda. 2. 2-0. Bravo Simba. Huu mchezo pia unamalizika kwa sare. Sare na yenyewe ya bao 2-2. 2-2. Wewe. Arsenal Man U League.
wapita
Manchester United anapata matokeo ya ushindi ya bao 2.
mfano vijiji mpita wametuletea usafiri usafiri usafiri
We. Ehe. Arsenal 2, United 1.
mbao usafiri wa mara nyingine wenyewe usafiri
Haya, Barcelona Madrid. FC Barcelona anashinda. Huu ni mchezo wa fainali, kwa unaweza ukaenda hata kudraw
usimamizi wenyewe
Lakini Barcelona anashinda.
chombo ya masomo Mungu anasema kupitia maombi ambayo tunaomba kwa bidii, sio mapambano.
Barcelona atashinda. Ushindi ndio. Asante. Madrid anashinda hapa
Pia tunakataa kutawaliwa na mtu mwingine au kutegemea mtu, tunakataa kusimama wenyewe pia tunamtegemea Mungu.
2. Umenifurahisha kwa kweli, maana tatizo la wachambuzi wa soka ukimwambia toa utabiri, yani anaona wataishika sare. Ah, huu ni utabiri. Yes. Utabiri unatabiri kitu chochote ambacho wewe unakiona. Haya, na wewe pia umetabiri kwa 1000 yako, kama umepata 100,000, draw tunaichezesha hiyo hapo. Tuone kama mlikuwa wanne pale nyumbani, mnaangaliana, nasema atashinda hashindi, atashinda hashindi. Namba ya mshindi 0656, mwisho namba 628. Haya, huyo ndo mshindi wetu baada ya kuchezesha draw yetu ya Super. Anaenda kutizama klabu yake inayocheza leo kwa madaha kabisa, ikiwa inashinda au inafungwa, lakini yeye mzigo mfukoni anao tayari. Tunavyozungumza hapa, hii pesa ishamfikia mshindi. Tunaweza tukampigia mshindi huyu tumsikie walau anajisikiaje baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo hakuna mtu, yaani hakuna hata sehemu moja ambayo mmekutana katika utabiri wenu.
Swali zuri,
Jambo zuri sana. Ehe, tunampigia mshindi hapo tujue amepokeaje ushindi huu wa shilingi 1000 yake. Halo? Halo? Aha. Haya, ndio tunampigia hapa mshindi wetu tujue anajisikiaje, simu yake inaita hiyo. Halo? Okay.
swali zuri sana, nashukuru
Habari?
Muhammad mzoefu unakutana mara nyingi unatamani kusoma moja kutoka unatamani sana sasa hii jana hii mapiti yale mapiti kwa wingi hatuwashahamasisha kweli, hatuwasaidizi sana mkutano mkubwa unahusisha wanawake wao sisi wanatuacha ng'ambo tunaona ng'ambo kuna pamoja tunaona mbele maona ndani Tanzania bahari wa winja makao ya watu ambao hawana mwamko wanatawala.
Salama, mimi naitwa Sebastian Kolowa kutoka ITV. Nazungumza na nani? Kutoka Bagamoyo. Umecheza mchezo Super leo? Basi namtangaza leo ndio mshindi wetu wa shilingi 100,000 na pesa yako tayari imeshaingia kwenye simu yako. Sijui unajisikiaje hapo? Wewe ni mshabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania? Yanga Afrika. Na huko Ulaya? Arsenal. Basi timu zako leo vipi, unaonaje timu zako leo? Zote zitaibuka na ushindi au kuna wasiwasi?
Mfano nawaambia
Sasa unawaambia nini watu ambao wanaogopa kucheza mchezo Super bwana?
wamepuuza majina wachache walikubali, walikuja mpaka wakakubali mtu mmoja.
Sawa sawa, asante sana bwana.
Dawa bado elimu bado mwamko bado, lazima tuwasikilize mpaka apate ujumbe wa sisi wala sio yetu.
Endelee kucheza mchezo Super. Nashukuru sana bwana. Mwaka mpya, heri ya mwaka mpya na kila la heri kwa hizi timu zako mbili hizi.
Tatu, kiroho ya Mungu tayari mtabiri ndani ya Biblia, kitabu cha nabii Isaya, nabii Isaya nasema sisimu nani aliwaomba sisimu bubu
Haya, kwa wale watu wa bahati tunajua kabisa kwamba leo ni siku nzuri kwa mshabiki huyu wa Yanga na Arsenal. Kwa hiyo labda pengine mambo yake yatakwenda vizuri kidogo.
kipofu neno bora.
Lakini pesa yenyewe bahati yake inaitengeneza 12.
Kipindi hicho Mungu akamwambia Musa, wewe wakati wa matendo ya Misri, Musa alikuwa kwenda Mungu alimfukuza ya kushughulika na watu hawa.
Nitajibu kwa ushindi wako. Nakushukuru sana mtazamaji ambao umetazama kuanzia mwanzo tamasha la michezo. Tulikuwa naye hapa Archie Kigo ambaye ni wakala wa FIFA kutoka Sport Management, lakini pia tulikuwa naye Simon Mbago kutoka huko huko, ni scout.
Musa bado alikuwa na changamoto. Mungu akampa msaidizi wake mfano Haruni, Haruni, Haruni ndugu yake Sasa mkalimani mimi na wewe twenda tueleza ujumbe jamii wanapata ujumbe sasa
Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo Kwenda ya mchezo tarehe ya leo. Jambo hili hii yote kuanzia mwanzo, kipindi hiki chote kuanzia mwanzo
pia hawaamini sisi tunaweza kuongoza kanisa wala kuhubiri.
basi wachambuzi wetu Samia
Wawili hatukuenda wawili, tutende wawili tunangu wawili kuamini tena wawili tunapeleka ujumbe sawa Musa na Haruni.
na basi
Kisoma Biblia yako Kutoka sura ya 4 mstari wa 11 12 sasa hapo ipo wazi wengine na sasa Mungu ametuma mtume wa Biblia sisi watazidi neno la Mungu kwa vitendo tu zote zinapita zungumza chuo kina mambo mengi na sisi tunaenda tunatumia lugha ya yetu tu mtu utasikia alama hajui anajua anazungumza lugha ya Arabu tayari ampata mwamko.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Sasa kusaidia viziwi kusikia nao mahusiano yanakuwa mazuri.
Umeshawahi kujaribu au kuonja maini ya maziwa yakisindikizwa na wali?
Sasa sana wakuja hapa mfano nje, kwa sababu unajua mahusiano hata hiyo ya chuo hicho.
Kutana na mwalimu wa mapishi nchini MC Mary Kanana akituonyesha ubunifu wa chakula hicho.
Mboga yetu iko tayari. Leo mboga hii tutaenda kula na wali mweupe kama unavyoonekana hapa, nimeshauandaa na maini ya maziwa kama nilivyokuambia hapo awali.
Shuhuda namba moja, niko karibu na wewe hapa. Hiki chakula ni cha wali tu ambao na sabuni ya maziwa ni cha kwao jamani, au utakulia cha kwao umekisha kionje.
Na naenda tu.
Jumapili saa 12 na dakika 15 jioni katika kipindi chako bora cha mapishi ITV. Pia kipindi hiki kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube ITV Tanzania.
Kipindi hiki cha mapishi kinaletwa kwenu na MAC, wauzaji wa sabuni za kufulia, kuoshea vyombo na usafi wa nyumbani.
Kuzungumza Mungu ni upendo. Kwa somo ya leo, Mungu ni upendo. Baada ya ulimwengu akatuma mwana wa kipekee. Yohana sura 3 mstari wa 16 kinazungumza wazi. Mungu ni upendo, anapenda ulimwengu. Kama Mungu wengine wapo ulimwengu hapa, wapo Russia, wapo Viziwi, wapo wasitende kutoka nje. Kama ni mawazo wetu sisi upendo kwa wengine. Ndio maana Mungu aliumba watu wote kwa ajili ya huduma ya Mungu, wasitoe, wakujitoa, wasaidie wengine ambayo hawana uwezo. Ndio maana naweza naomba mtu yoyote alipoaguswa, ameuguswa kwa video mtandao ya kijamii maendeleo ya kanisa la Viziwi, karibu asapoti, apunguze roho zingine ambayo zisimpendeza Mungu. Mungu ana uwezo wa kuwasaidia ambayo wamewasaidia wengine, watoa na Mungu anawajaza zaidi.
Dakika 30 usiku.
Unamtolea mtu ambayo msaada wako umeenda kusaidia mwenyewe. Sawa, jamii yote wanasaidia wengine, sio lazima aone, sio wengine waone. Basi usaidie kwa siri, sawa, karibu usaidie kwa siri, wataka kutangaza, sawa, karibu. Lengo nini? Maendeleo ya kanisa isonge. Sisi wamtumikia Mungu. Mfano, sisi shule ya msingi wanasoma mpaka chuo, wanapiga kazi gani? Wamekaa nyumbani, watoto na familia wanakula, wanalala, kunywa na ba mtaani na ba watafanya nini? Sasa kazi yoyote ambayo hawana, sisi wengi wafanya kazi wasaidiane kama kanisa, sisi kama kanisa, kama mchungaji wa Viziwi na washauri jamii, haiwe jamii yote ambayo ina moyo wa upendo, asipoti wengine yakumbuke na wenyewe pia yakumbuka, hata kama sio sawa sawa kanisa lako, kanisa hazifanani jamii kanisa la Viziwi na jamii huduma ya Viziwi, jamii huduma ya sita tunaungana kulia kuliko kwako, kulia kuliko kwako, kwaya hata vyombo vya muziki vyako.